Amesema hivi, atasema ukweli daima. Na kwa kauli ya kutulia basi.
Na ndio huo ukweli ameamua kuusema sasa.
Mbona mheshimiwa anawatajaga watu ambao wanawatumbua live live kwamba fulani na fulani kutumbua kwa sababu, si ndio?
Ah, bwana we. Haya anayoyaongea tu ukweli tosha.
Basi kauli yako itakuwa nusu nusu ile ya mheshimiwa rais bwana.
Sawa sawa, potelea mbali, potelea mbali.
Haya.
Haiwezi kupotelea mbali, ipotelee karibu hii bwana Dr.
Sasa Usna, basi naomba na mimi naomba.
Cheni. Eti bwana Tola.
Kabla ya kuomba wewe, alikuwa anatoa sababu, ameanza na sababu ya kwanza.
Yeah.
Sababu ya kwanza.
Yeah.
Basi tuendelee na sababu, sawa.
Kwa hiyo anaendelea, huyu ndo ameng'ang'ania atajue jina la movie.
Yeah.
Sababu ya kwanza ndo hiyo, kwa maana unavyoiona
Na mimi napenda kujua na nitakutajia maproducer hapa.
Ndio.
movie unajua kabisa kwamba mwisho wake utakuwa wapi. Na kweli ukishamwona Dr.
Sawa.
Cheni kaanza maskini.
Sababu ya pili.
Ndio.
Sasa mimi naomba naomba kabla hujaenda sababu ya pili, naomba niwaombe watu kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Mwana Dar es Salaam, naomba nitajieni movie mbovu mlishaye kuziona na jina la director wake.
Tunaenda kwenye sababu ya pili. Haya. Sawa. Ndio.
Ikiwezekana hata mnitagi kwenye ukurasa wangu huu.
Sawa. Sawa.
Sio mbaya kwa sababu najua mwanzo wa kuwa kibovu ndio mwanzo wa kurekebisha kwenda kuwa kizuri.
Inatosha Musa. Sababu ya pili.
Tuendelee.
Sababu ya pili, ambapo juzi tu Mheshimiwa Rais ametwitter, lakini kwenye kamati maalum, na yeye pia ameliona kuona kwamba mna changamoto gani kwa upande wetu wa serikali kinachowakwamisha.
Twende.
Mkuu wa mkoa akasimama akasema, naomba nieleze mimi kwanza sababu ambazo mimi naziona.
Na yuko Bongo Movie?
Hapana, kama upande wa serikali, nazungumzia serikali,
Serikali. Endelee Dr.
Sawa.
Cheni.
kwamba kikubwa ambacho serikali na mheshimiwa akazungumzia kwamba hatupati uhalisia.
Uhalisia.
Tunapotaka kurekodi polisi, tunarekodi tu uchochoroni. Mtanzania wa kweli anaijua polisi.
Ndio.
Tunapotaka kwenda kurekodi airport, tunazuiliwa, tunakamatwa, tunavunjiwa kamera. Mheshimiwa pale akasema hii kama taarifa hizi zinaenda kwa Mheshimiwa Magufuli, basi na hizi ni changamoto ambazo wanazipata wasanii. Na ni kweli, unapomtengenezea mtu film, unapomwambia mtu anapelekwa jela, anapelekwa mahakamani, unatengeneza kichumba kina vumbi, mtazamaji anaona kabisa kwamba hapa wana feki, haimwezi kumhamasisha mtu.
Kwamba hapa sipo, sio kweli.
Dr. Cheni, lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja kizuri bwana.
Yes, ndio.
Sisi tunaona movie nyingi. Wewe unajua teknolojia imekwenda sana.
Ndio. Sawa.
Watu wanapiga mpaka kwenye blue screen.
Ni kweli.
Kama ni kituo cha polisi, kituo cha polisi cha Oysterbay kile, mna uwezo wa kukitengeneza nyinyi.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Tena mnaenda kukiweka hata msituni wapi kule na mkarekodi kama mtaka uhalisia huo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Labda uniambie nyinyi ndio mmeshindwa kufikia uhalisia huo na mnataka kwenda kwenye kituo kabisa mkafanya shughuli pale.
Yes, kutokana na budget.
Of course, na mimi nataka niwaze hivyo.
Umenielewa?
Huenda kinachokwamisha ni
Budget yetu sasa hivi
Gharama, gharama.
budget.
hatujafikia huko wanapotengeneza wenzetu.
Ni kweli ambao wanaweza kutengeneza.
Tunatamani kufika huko. Lakini nikwambie kitu Musa. Watanzania, watengeneza filamu wa Tanzania. Kwanza ujue kwamba Tanzania ni nchi ya tatu sasa hivi nafikiri kwa filamu hizi za nani. Umeelewa? Kwa hiyo nachotaka kukuambia kwamba lazima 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 tuendane na budget yetu. Tuendane na budget yetu. Hatuwezi kuvuka budget za wenzetu sasa hivi kutengeneza blue screen sio kitu gani, hatuwezi.
Ni kweli.
Budget ya uhalisia, tukarekodi airport, turekodi airport kweli, tukarekodi kituo cha polisi, turekodi ile polisi kweli.
Maana uwezo wa kutengeneza airport hamna, ni kuweka ndege, sio kweli.
Hamna uwezo huo, hatuna. Kwa tuendane na budget yetu. Sisi tumeweza kutengeneza film kwa akili zetu tu. Hakuna, kwanza hakuna shule ya film Tanzania. Hakuna. Umeelewa? Tumetengeneza tu kwanza vipaji na
Vipaji vyenu na akili zenu.
Kwani kwenye hivi vyuo vyetu hivi chuo cha sanaa Bagamoyo hatutoi masuala ya film production wala waizungumzie?
uwezo wetu. Akihusiana film, akihusiana film ndio. Narudia tena, akihusiana na mambo ya film.
Mshamwambia mheshimiwa waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo?
Ndio maana nasemaje, serikali zilizopita zilikuwa zinatuahidi. Lakini naamini kwa serikali hii ni sikivu. Haya yote tunaolalamika yatafanyiwa kazi.
Yatafuatiwa
Na ndio maana tukaitwa na Mheshimiwa Rais kwa kamati yake ilituita.
Haya mlimuelezea
Yote haya
Si ndo maana wameeleza, anasema wameeleza wakiwa naye.
tumeelezea. Kwa hiyo changamoto moja ambavyo vinawafanya movie zetu zionekane fake na mtu anakuwa na tamaa ya kuangalia ni kwa sababu uhalisia haupo.
Mtu unaona unadanganywa kabisa.
Unakosekana.
Unadanganywa. Tunajua kabisa mavazi anayovaa polisi ni haya. Leo unaenda kuvaa mavazi ambayo wanalinda nani hawa. Unajua kabisa kwamba huyu sio, yani humtishi hata mtazamaji kwamba huyu amekamatwa na polisi kweli.
Ni kweli. Wala huzuniki uli
Lakini Dr. Cheni, tunaona kwenye movie pia wakati mwingine hata za kutoka Marekani, sometimes hawavai uniform za askari wa Marekani, wanakuambia kama hii ni katika nchi fulani, sio nchi inaitwa fulani fulani, au sio?
Ndio. Sawa. Sasa wanatumia, wanavaa kiraia sawa, lakini wanashika bastola washike.
Imetengenezwa story.
Sasa wewe shika bastola hapo kama hujaenda kulala Central.
Lakini sisi ni baruti tu.
Ndio nakwambia shika sasa, huo uhalisia tunanyimwa.
Kwa hiyo vile vibastola vyenu watu wanasema una vibastola vyetu, kumbe ni kwa sababu
Kwa hivyo vile basi sasa
Kwanza ukikidondoka chini tu unakisikia pampala, yaani unakisikia kabisa.
mnazuiwa. Mtu anajua.
kama cha plastiki.
Haya, unakuja juzi nimekuta kuna mtu analalamika anasema eti jambazi anavua viatu. Anaenda kwenye nyumba mtu anakupa masharti. Unarekodi nyumbani kwangu usichafue. Hatuna location za kulipia, tupate hata location za kulipia.
Mnaenda kuomba kwenye nyumba za watu.
Tunaenda kuomba nyumbani kwa mtu, mtu anakuambia nakupa nyumba yangu lakini iwe safi, usinichafulie.
Usinichafulie.
Kwa inabidi viatu usivae.
Jambazi lazima avue viatu.
Asante.
Si umeelewa? Sasa uhalisia unafanyaje?
Ndio.
Lakini sasa labda
Unaondoka.
Unapotea.
script ilimtaka jambazi avue viatu kuonyesha tofauti.
Hakuna, sio hamna,
Sasa
Kwa sababu
sio script hiyo.
kuna script gani hiyo?
hiyo hata mimi niliwaza, ngoja Musa, hiyo mimi niliwaza vipi?
Sio script hiyo.
Labda jambazi ataka kunyata, asisikike.
Asisikike. Umeelewa?
Yani viatu.
Sasa
Mimi
Mbona Dr.
kaonekana.
Cheni hutaki kabisa?
nikaiwaza hiyo pia, labda alitaka kunyata yule jambazi. Unajua yule jambazi mimi sijamuona mbaya.
Nyumba. Jambazi
Yule jambazi mimi sikumuona mbaya.
Labda
alikuwa ananyata. Hiyo ndio style yake mpya.
Niliwaza labda alikuwa anataka kunyata.
Style yake mpya.
Viatu vina sauti.
Umeelewa? Kwa hiyo
Changamoto nyingine ulioiona ambayo unaona
changamoto nyingine ambayo nimeiona,
Kwa hiyo Dr. Cheni, subiri hapo katika nyumba unataka kuniambia kwamba nyinyi mnafanya kuomba.
nyumba tunaomba.
nyumba unapata wapi usimamie?
Mimi najua labda wanakubaliana kwamba
mlipii.
Mm.
Sasa hivi ndo kidogo kuna mtu anaweza akakodisha nyumba yake, ukalipia, ukafanya ukawa free.
tunakutoa kiasi hiki.
Hizo tunazungumzia filamu za nyuma.
Shilingi ngapi?
Inategemea na makubaliano.
Sasa makubaliano ya juu kabisa, sisi mtafungwa kwenye hii industry inaweza kwa shilingi ngapi? Kwa bajeti zenu.
Hayo ni makubaliano, ni makubaliano tu.
Na
Kama shilingi ngapi?
Hiyo ni makubaliano, tuachane
inatakiwa unataka nyumba ya aina gani?
Yaani huku na huku hata wewe yani una ya Mungu mengi jamani.
nayo. Wewe una nyumba zako unataka kufanya hivyo? Utaongea na mimi baadaye.
Basi sawa. Mimi nakuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo nachotaka kusema vitu viwili kwanza vikifanyika, hivi vikubwa viwili.
Mm. Mm.
Tuache maproducer kutengeneza kazi za uharaka. Tuweke uhalisia. Tufanye watu wana vipaji sana.
Mm.
Tuache kumchukua kwa sababu namjua Gea, basi nimchukue Gea.
Na bei yake unaijua.
Umeelewa? Kwa sababu namjua Dahu, basi nimchukue Dahu acheze movie yangu.
Mm. Mm.
Cheza, tafuta mtu karakta ambaye anaweza kufiti katika eneo husika.
Kweli.
Umeelewa?
Eh.
Sio tu uchukue kwa sababu Dahu nafahamiana naye, Dahu mshikaji wangu, hapa atacheza tu.
Mm.
Tafuta mtu bora hata umuombe kwa gharama na ndogo, lakini aweze kukusaidia acheze. Mtu ana uwezo wake, mweke katika nafasi husika. Tusiekane, tusipachikane tu kwa sababu mimi ni producer, basi mimi ndo nimesema. Unaona kabisa huyu ana nafasi ya kucheza hii nafasi, umpi kwa sababu alikujibu ujeuri. Umeelewa? Umpe nafasi kama ana uwezo nayo.
Mimi Cheni hapo nimekuelewa sana sana katika upande ambapo kuna mawazo mnakuwa nayo, lakini unakuta kutokana na hali halisi hamruhusiwi, hamwezi kupata hiyo nafasi.
Yes.
Naliwaza pengine ile flyover mpya pale Tazara. Kwa mfano mnataka kwenda kuigiza pale, mnahitaji kama masaa mawili hivi.
Ndio, yes. Yes. Yes.
Inakuwaje utaratibu wake? Na yenyewe inakuwa hamruhusiwi.
Ndio nasema sasa hivi
Ifungwe. Inafungwaje tunao airport?
Si, masaa mawili wanataka kututengenezea uhalisia.
Nyinyi,
Wasituzingue.
ndio maana nasema hivi, kwa kikao tulichofanya kutoka kwa Mheshimiwa Rais, wasanii wote tuliitwa pale, wote wa tasnia zote za muziki pamoja na film.
Mm.
Tunakwama wapi? Tumeeleza dukuduku letu pale.
Okay.
Mm.
Na wanashangaa kwa nini sisi hatuendelei. Hii sanaa sisi ndo tumeifanya iwe hapa.
Ndio.
Lakini kwa nini hamuendelei? Kila siku mnarudi nyuma na kila siku mnalalamika. Tuelezeni tatizo nini? Tukaeleza sababu kubwa. Tukaelezea upande wa serikali kwa sababu tumeitwa na serikali, tuelezee upande wa serikali.
Mambo yao ehe.
Alafu tuitane na sisi na producer, tunafeli wapi?
Ndio.
Tuambizane ukweli.
Mm. Kitu kingine kwanza Cheni, vipi kuhusu story ambazo yani ile kitu ambacho ndo kinatengenezwa story zenu naona kama zitakuwa zisimue.
Umeelewa? Ndio maana nimesema kuna vitu vingi tunatakiwa tuvifanyie kazi.
Tatizo hamna mtunzi.
Tunapotaka kuirudisha hii, watazamaji ni wapo wengi. Kwani TV zetu karibuni zote sasa hivi zinaonyesha filamu zetu, lakini zinaonyesha za zamani,
Kabisa. Eh.
Tunaisha zamani.
zinatakiwa ziwaonyeshe filamu mpya. Umeelewa?
Lakini hazina mashiko sasa.
Hazina mashiko. Sasa sisi ma producer, alafu serikali tusaidie hivyo tupate maeneo, kwa sababu kwa mfano mimi napoenda kupiga kwenye daraja lile la nani? La labda la Kigamboni, naitangaza nchi yangu, filamu inaenda sehemu kubwa sana.
Mm. Mm.
Mimi leo naposema kwamba nataka mbuga ya wanyama, napata nafasi ya kwenda mbuga yoyote ya wanyama kwenda kurekodi, natangaza.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Na filamu ina nafasi kubwa sana.
Mnaruhusiwa mruhusiwi?
Haturuhusiwi.
Mlishawahi kuomba?
Ndio manake.
Nani akakataa?
Sasa
Waziri.
Wewe unavyotaka kuwajua wakina nani wewe,
Tumtaje aliyekataa.
ndio maana
Huyu
sio unataka nini?
nimesema,
anataka kutaja majina, jirekodi video ataje.
narudia tena, tunazuiliwa kufanya video sehemu ambazo tunahitaji kufanya video.
Mm.
Hata Kigwangalla naye akakataa, mlimfuata Kigwangalla, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Video polisi huruhusiwi.
Mbugani sasa
Ukienda
Airport uruhusiwi.
mtatangazaje?
airport ndio kabisa na kamera unanyang'anywa, inaweza ikavunjwa.
Hospital.
Dreamliner mpya, mpo tayari kwenda kwenye Dreamliner?
Tupe nafasi.